Vitu vingine inawezekana bado hujavijua. Inawezekana kuna vitu vingine bado hujaamini kwamba Yesu anaweza kuvifanya. Inawezekana kuna vitu vingine unafikiri Yesu atatenda kesho. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingine unafikiri kwamba Yesu atakujaka kufanya baadaye. Lakini nataka nikufundishe katika familia ambayo iliishi na kula na Yesu, pamoja na kula na Yesu maisha yao yote, bado walikuwa hawajamjua Yesu sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu walivijua kwa Yesu, lakini kuna vitu vingine walikuwa bado hawajavijua, pamoja na kula na kukaa naye. Na bahati njema kabisa mambo hayo yalifanyika Betania, mahali ambapo wewe leo upo, ndipo Yesu alifanya mambo hayo, na ndo kiini cha kanisa letu la Betania. Haleluya. Haleluya. Nataka tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 11. Tutasoma Yohana sura 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 45, lakini nataka tusome 1 mpaka 20 tu kwanza. 1 mpaka 20. Tuone maneno yaliyoko mahali pale, alafu tutatoka 21 mpaka 45 baadaye.
Biblia inasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Martha, wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo aliwaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Basi akienda usiku, hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, walikuwa kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Haleluya. 20. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia habari za familia ya marafiki wa Yesu ambao walikuwa ni Martha, Mariam na Lazaro. Hii familia ilikuwa inaishi katika mji wa Betania. Ndipo mahali ambapo Yesu alikuwa anapenda kwenda kupumzika anapokuwa amefanya kazi zake nyingi. Na kuna siku hapa niliwafundisha mambo gani yalifanyika Betania. Miujiza yote mikubwa ambayo unaisikia Yesu alitenda Betania. Hata ule mtini alioulaani aliulaani akiwa Betania.
Mambo mengi makubwa alifanya Bethania. Sasa wakati Yesu ametoka Bethania, ameenda sehemu zingine pamoja na wanafunzi wake. Huku nyuma rafiki yake Lazaro akaugua. Na ile familia walikuwa najua Yesu anaponya. Ndicho walichokuwa nakijua. Kwa hiyo walipomwona Lazaro anaumwa, wakatuma ujumbe. Biblia inasema kwamba kule alikokuwa ilikuwa ni kama maili 2 kutoka Bethania. Kwa hiyo alikuwa kijiji kutoka Bethania, alikuwa amesafiri umbali wa maili 2. Maili 2 naweza kusema hapa labda na Mlandizi, kwa sababu maili moja si ni nani hapa Kibaha? Ndio maili moja, sasa mara mbili. Na maana alikuwa vijiji mara mbili ya kutoka hapa kwenda Kibaha. Kwa hiyo alikuwa huko. Hii familia ikajua kwamba Lazaro anaumwa, mtu pekee wa kuweza kumponya ni Yesu. Wakatuma watu wakaenda kule. Walipofika akaambiwa, rafiki yako Lazaro umpendaye hawezi. Lakini jibu la Yesu lilikuwa ni moja tu. Ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti. Ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti. Ni kwa ajili ya mwana wa Adamu aweze kutukuzwa. Haleluya. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba pamoja ni familia ambayo alikuwa anaipenda sana, wakati wote alikuwa akichoka anaenda kupumzika pale. Alipopewa taarifa za ugonjwa, Yesu hakufanya haraka kurudi pale. Biblia inasema kwamba akaendelea kukaa tena siku mbili zaidi. Na ndani ya hizo siku mbili alizokaa kule alipokuwa, Lazaro huku akafa. Haleluya. Haleluya. Baada ya kufa, wale ndugu walipeleka watu kwa Yesu kwa sababu ya taarifa za ugonjwa, na ni rafiki yao. Lakini ulipotokea msiba, hawakupeleka taarifa za msiba. Haleluya. Haleluya. Yaani mwanafamilia anaumwa, unaletewa taarifa. Halafu anakufa, huletewi taarifa. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Taarifa za ugonjwa Yesu alipewa, lakini Lazaro alipokufa hakuambiwa. Kwa sababu gani? Wao waliona kwamba hana msaada mwingine tena. Kama ameshindwa kumponya Lazaro wakati anaumwa, sasa amekufa, tunamwita wa nini? Hana kazi yoyote ya kuja kufanya hapa. Hana msaada wote. Kama tumemwambia rafiki yako ni mgonjwa na hakuchukua hatua ya kuja kumwona, sasa amekufa, tunamwita wa nini? Atusaidie nini? Kwa sababu wao walijua Yesu kazi yake ni kuponya. Basi ikaishia hapo. Waliamini katika hilo kwamba Yesu anaponya. Zaidi ya hapo hawakujua. Ndio maana alipokufa Lazaro hawakujisumbua kumpa taarifa Yesu. Lakini Yesu kwa sababu hakuwa mwanadamu wa kawaida, akiwa kule kule bila kupelekewa taarifa, yeye mwenyewe akajua kwamba rafiki yetu Lazaro amekufa. Alipojua Lazaro amekufa, ndipo akawaambia kina Petro, anawaambia twendeni tena Yerusalemu. Akaishia pale kwanza. Akamwambia, Bwana, wewe si unajua juzi tu alitaka kukupiga mawe, kukuua, unataka twende tena kule? Akawaambia, sisi tunatembea mchana, hatutembei gizani. Na kama tunatembea mchana, ina maana tunaona tunakoenda. Kwa hiyo Yesu alikuwa ameshaona tayari anakoenda kuna nini.
Wale wa nuruni wanaona nuru, wanaona mwanga, hawaoni giza. Wale wa giza wanaona giza, hawaoni chochote mbele. Lakini Yesu kwa sababu yuko nuru na yeye ni nuru, aliona anakoenda ni salama, kwa sababu wanajua nini na njia anayoipendea ni salama. Wale wanafunzi wake hawakuwa na tumaini kwa sababu kwamba Yesu alitaka kuuawa, halafu anawaambia urudi tena. Wao walikuwa bado gizani, walikuwa bado na ile fikra ya kwamba Yesu akifika pale watamuua tena. Hawakujua kwamba Yesu ameona nini. Ndipo alipoambia, anayetembea mchana anaona, aliye nuruni, kwa sababu nuru iko ndani yake, haogopi giza. Yeye anaweza kutembea kaenda, kwa sababu yeye anaona nuru, haoni giza. Akamwambia twendeni. Lakini akataka kuwapa message, akamwambia jamani, tunarudi kule kwa sababu rafiki yetu Lazaro amelala. Lakini nafurahi kwa sababu amelala wakati sipo, ili jina la Mungu liweze kutukuzwa. Kwa sababu jambo hili lingetokea nipo, wasingeweza kuamini. Bahati nzuri sasa limetokea mimi sipo, wala sikushirikishwa, wala sikushiriki. Ninafurahi kwa sababu kuna jambo kubwa linaenda kutokea. Amen. Amen. Wakamwambia sasa, wewe una marafiki wangapi? Kila rafiki yako atakayelala usingizi utaenda kumwamsha. Si utachoka kila siku utatembea barabarani? Mwache kama amelala ataamka. Akaambia, siamizungumzii habari ya kulala usingizi, ninazungumzia Lazaro amekufa. Ndipo Tomaso akasema twende pamoja naye, kama kufa tukafe pamoja naye. Wanafunzi wake walikuwa wanaona kifo, hawakuona amani, kwa sababu walikuwa pamoja na kuishi naye, walikuwa bado hawajamjua sawa sawa, walikuwa wanamjua kwa kiasi. Kama jinsi ile familia ya Lazaro na Martha na Mariamu walimjua Yesu kwa kiasi, hawakumjua sana. Ndio maana leo tunasema tunahitaji kumjua sana Yesu, sio kumjua kwa kiasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wanafunzi wakaanza safari, wakaelekea nyumbani kwa Mariamu na Martha. Na wakati wanakaribia mji ule, Biblia inasema kwamba Martha akatoka kwenda kumlaki, akaacha waombolezaji, kamwacha na ndugu yake Mariamu, akachomoka yeye peke yake kwenda kumlaki Yesu. Na Yesu hakungoja kwanza kuingia pale, alisimama kwenye lango kabla ya kuingia ndani ya ule mji, alisimama akamsubiri Martha afike pale. Sasa nataka tuangalie sasa mahojiano ya Yesu na Martha yalikuwaje. Nataka sasa tusome yote alafu nitamalizia kukurudi yote. Anza kuanzia 21 mpaka 45.
Mstari wa 21, Biblia inasema, Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, Lakini alikuwa akaripo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi walipokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliokutana naye analia, waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Yesu akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya, wakamwambia, wakamwamini. Lakini wengine,
Haleluya. Hapo hapo 45 mwisho. Haleluya.
amen.
Bwana asifiwe sana. Tumesikia baada ya kuzika hii familia ikajua ndo mwisho wa kila kitu. Lazaro hawatakuwa naye tena, kwa sababu waliujua kwamba mtu akishakufa hakuna jinsi nyingine ya kumwona, ni kusubiri wakati wa ufufuo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hawakujihangaisha kupeleka taarifa kwa Yesu, kwa sababu alijua hata akifika pale hana msaada wowote. Martha alipoona Yesu, alipopata taarifa Yesu anakuja, akakimbia, akakutana na Yesu, anamwambia, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu asingekufa. Yesu anamwambia, mimi ndimi uzima na ufufuo. Mtu yoyote atakayeniamini mimi, ajapokufa atakuwa naishi, au akifa atafufuka. Martha bado alikuwa haimpi akilini, anamwambia najua atafufuka siku ya mwisho. Kwa hiyo ufufuo ambao alikuwa na uamini Martha ni baadaye, sio sasa hivi. Yesu anamwambia amini, hilo linaenda kutokea leo, sio wakati ujao. Hata wewe inawezekana kuna vitu kwako vimekufa, umeambiwa vitatokea mwakani. Yesu anasema yeye hasubiri mwakani, anataka leo. Kuna jambo litatokea leo, sio kesho. Yesu sio wa kesho, Yesu ni wa leo. Wanabishana, anamwambia amini, ndugu yako atafufuka. Asema najua, lakini sio leo, ni wakati huo ndio atafufuka. Yesu anamwambia amini, mimi ndimi huo ufufuo. Akasema nimeamini. Akakimbia akarudi nyumbani. Hakumwambia ndugu yake Mariamu wale waliozungumza na Yesu. Akafika tu akamwambia Yesu anakuita, nenda kajisikilie mwenyewe habari za ndugu yako huko.
Akakupe maneno yake kula, anasema Lazaro atafufuka leo. Ameshindwa kuja kutusaidia wakati wa mgonjwa, mtu anaumwa, anaenda pala anipiga siasa eti Lazaro atafufuka. Nenda kamsikilize. Haleluya. Nenda mwenye. Yani wala hakumshirikisha wameongea nini na Yesu. Yani alitoka pale kama anaamini kama haamini, ndio maana aliporudi wala kumwambia wameongea nini na Yesu. Kamwambia tunaenda huko, Yesu anakuita. Ikaishia hapo. Ndio maana Mariamu anafika kwa Yesu, anarudia maneno yale yale ambayo Martha alisema kwamba kama ungekuwa hapa ndugu yetu Lazaro asingekufa. Kwa sababu waliamini katika uzima, lakini katika ufufuo waliamini huo ni wa baadaye sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waliamini hilo litatokea baadaye sana, sio sasa hivi. Sasa kwa sababu alishamwambia Martha nini kitatokea, hakujadiliana tena na Mariam, akamwambia tu mmemweka wapi? Wakaanza kutangulizana. Wakati wanaenda watu wanaanza kubeza huku mtaani, wanasema huyu si ndio alimponya yule kipofu? Alishindwa kumfanya huyu Lazaro awe mzima wakati ni rafiki yake. Kama aliweza kuponya kipofu, alishindwa kuponya huyu? Kwa sababu alikuwa anamjua Yesu kwa kiasi. Haleluya. Walikuwa wanamjua Yesu kwa kiasi. Walikuwa naamini Yesu katika uponyaji, lakini walikuwa najui kwamba ana nguvu ya kufufua pia. Kwa hiyo ufahamu wao na akili yao au kumjua kwao Yesu kuliishia kwenye kuponya. Habari ya kufufua hawakuwa nayo. Hawakuwa nayo. Hawakuwa na tegemeo kwamba kitu kama hicho Yesu anaweza kufanya. Wakakubali, wakaongozana mpaka kaburini. Wakafikiri Yesu anaenda kuzuru kaburi kama tunavyoendaga wengine, kama mtu alishazikwa siku nyingi hujawahi kufika msibani, basi angalau ufike pale ndugu yako alipozikwa. Sasa anafika pale, Yesu anawaambia toeni hilo jiwe. Wanashangaa, akamwambia wewe, shakwambia huyu mtu ana siku 4 kaburini, ashaoza ananuka. Akamwambia Martha, sikukuambia kwamba ukiamini utaona mambo makuu? Si tulizungumza mimi na wewe? Ndipo Martha akaruhusu watu watoe jiwe. Na walipotoa lile jiwe, Yesu akalia machozi. Biblia inasema kwamba akamwita Lazaro, njoo. Lazaro akatoka kaburini. Akawa pale amefungwa sanda. Akamwambia mfungueni sanda, alafu mwacheni aende. Wale watu ambao walikuwa wanajua kazi ya Yesu ni kuponya tu, sasa wanashuhudia mambo mengine makubwa ambayo katika akili zao walijua hayawezekani. Ndipo wanatoka pale wanasema kumbe yeye si wa kuponya tu, pia na kufufua pia. Haleluya. Inawezekana wewe kuna vitu vimeshakufa na kuna watu mmeshatembea kwa mitume na manabii, mmeshaambiwa wewe hautaongezekaga, wewe hautaoaga, wewe hautakufanya nini. Lakini kwambie hivi, yupo Yesu. Siku moja nimeshangaa mtumishi wa Mungu anaongea mbele ya alafu anajirekodi anarusha, anamwambia wewe uliyevaa shati ya Yanga hutaajiriwaga, hutafanyaga nini. Sasa kama Mungu amekuonyesha hivyo, simsaidie. Wewe una mamlaka ya kuondoa hiyo laana, ya kufuta kile alichofanyiwa. Si una mamlaka? Kama Mungu amekuonyesha kwamba huyu mtu ana shida, wewe una mamlaka ya kuondoa ile shida. Si swala lako la kumdhalilisha yule mtu, namwambia Yesu anasema huta, yani ni vitu vya ajabu. Ninachotaka nikwambie hivi, mmeshatembea sana kwa mitume na manabii, mmeshaambiwa hamtaongezekaga, hamtafanya nini, kwa sababu wao hawajui, wanamjua Yesu kwa nusu, hawamjui zaidi, hawamjui sana.
Tambua leo kwamba Yesu anatenda zaidi ya wewe unavyofikiria. Jinsi ulivyoaminishwa, Yesu anatenda zaidi. Martha na Mariamu walijua Yesu anaponya tu, ufufuo ni baadaye. Yesu akamwambia ufufuo ni leo, sio kesho. Haleluya. Haleluya. Ufufuo ni leo, sio kesho. Wakati nilipoenda Ubelgiji mwaka 2022, kuna binti alikuwa ameugua miaka 10 na alikuwa na mashine ya kuendeshea moyo, ile wanaita pacemaker. Wanawekewa mashine, kama moyo ukishindwa kufanya kazi wanakupandikiza mashine hiyo, ndio ina control. Kikizima kile kimashine na wewe umeondoka. Nilipokuwa kwenye mkutano nikamwambia binti, Yesu anakuponya moyo, na hiyo kitu chao walichokiweka watakitoa. Yesu anakutengenezea moyo wa kwako halisia, moyo mpya, na hutatumia tena hicho kifaa chao. Hakuamini. Alisikia lakini hakuamini. Kilichomshangaza, alikuwa ni mtu wa kwenda mazoezi mara kwa mara. Kila akienda mazoezi anafanya mazoezi zaidi aliyofanya jana. Alichofanya leo, kesho anafanya zaidi. Mpaka madaktari wakaanza kumshangaa, nini kimetokea? Akaanza kupata nguvu. Kumbe Yesu ashafanya kazi tayari. Lile neno langu tu kusema Yesu anakuundia moyo mpya wa kwako tayari ilikuwa imeshatosha. Yule mama akawa ameshapona moyo. Miezi 6 waliokuwa wamempangia kwenda kukibadilisha kile chombo, ameenda pale, madaktari wanafanya operation, wanatoa kile chombo, walifikiri kila kitu kinasimama, wanashangaa moyo unapiga kwa nguvu. Chombo hakipo, wameshadismantle kila kitu. Wanaona moyo unapiga kwa nguvu, wakashangaa. Ikabidi watoboe upande wa pili waangalie kuna nini, au walipandikizwa viwili, aliwekewa huku na huku. Wanapasua upande wa pili, wanaona hamna kitu. Wanaona hamna kitu. Walifikiri labda ameweka viwili huyu, tumetoa bado moyo unapiga. Wakapasua upande wa pili kuangalia kwamba labda na viwili huyu, wakakuta hamna kitu. Ikabidi warudishie tu. Hawakutoa kile, wakatoa kile kitu, hawakuweka tena hiyo mingine. Yule dada anadunda mpaka leo. Haleluya. Na juzi wakati natoka Ujerumani nimwambia mama twende kwa gari, tutalii kwa gari. Kutoka Frankfurt mpaka Brussels ni masaa 6 kwa gari, ni dakika 45 kwa ndege. Kamwambia mama tutembee. Toka Frankfurt kapita Bonn Ujerumani, kaja mpaka Brussels. Yule dada alipojua tunapita pale akasema hamtaweza kuendelea na safari ya Ufaransa bila kuonana na mimi. Tukamwelekeza mahali ambapo tutafikia, basi takapotuacha ili tukamate taksi kwenda Ufaransa. Akatukuta pale, akaenda kutununia chakula, akatuambia baba, katika siku ambazo nimefurahi ni kukuona tena wakati ni uonana na mimi nikiwa mgonjwa ukatamka jambo juu yangu na Yesu akalitenda. Hakuna furaha inayozidi hii furaha. Akaniambia ile kuonana tu na wewe leo, mimi nimejazwa nguvu nyingine mpya. Alikuwa amepona, lakini alikuwa na hofu. Alikuwa anamwambia mama, mimi sitokagi nje, najifungia tu ndani, ni mkiwa, sijui na nini. Nikamwambia hapana, Yesu ashakuponya, roho ya hofu ondoka, tembea. Juzi ananiandikia, ananiambia baba, nina furaha baada ya kukutana na wewe, nimerudi kwenye kazi yangu ya zamani, ninatembelea wagonjwa mahospitalini na kuwapa tumaini watu waliokosa tumaini. Haleluya. Mama amemwona. Kwa hiyo Ninachokusema nini? Yesu anaweza leo, sio anasubiri kesho. Ukimwamini hata leo, kama kuna changamoto unayoipitia, umeambiwa si haitawezekana, leo hapa Bethania kinaenda kueleweka. Leo hapa Bethania kinaweza kuwezekana, kwa sababu Yesu wetu ni wa leo, sio wa kesho. Siku 7 zilizowekwa, jipange vizuri. Kuanzia kesho mpaka Jumapili, jipange vizuri. Yesu lazima atende hapa. Kuna watu walimuelewa kwa nusu nusu Yesu, akawadhibitisha kwamba yeye si wa kuponya tu, hata kufufua pia. Wewe kuna kitu kimekufa katika maisha yako, Yesu anaenda kukifufua. Moyo wa ule dada ulikuwa umekufa, lakini aliufufua tena. Hata wewe nakwambia, chochote kilichokufa kwako Yesu anaenda kukifufua. Mjue sana Yesu, usimwekee mipaka kwamba hili anaweza leo, hili lingine anaweza kesho. No, Yesu anaweza yote leo. Kina Martha walimwekea mipaka Yesu kwamba wewe ni wa kuponya, kufufuka ni baadaye au ni kazi ya mwingine. Kumbe hizo kazi zote, kuponya na kufufua, viko ndani ya Yesu, viko chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo mjue sana Yesu, na ukimjua sana hutaogopa chochote, hutaogopa yoyote. Siku moja kabla sijasafiri, tulitoka hapa na mama, kapita mahali, na siku hiyo jambo likatokea. Lakini leo sizungumzii kwa sababu mwenyewe mwenye jambo lake leo amekosa gari ya kumleta hapa, atakuja Jumapili ijayo. Njoo ushuhudie ushuhuda mkubwa wa Mungu uliotendeka siku moja kabla sijaenda Ufaransa, hapa pa Dar es Salaam. Yesu ni wa leo. Atakuja mwenyewe, atakuja kushuhudia. Madaktari Muhimbili walimwambia atakaa wiki 8 akiwa amelalia mgongo hivi bila kujigeuza. Lakini kwa jina la Yesu tulitamka tu. Yes. Hata wiki 2 hazikupita. Si ndio mzee Mkude? Nafikiri siku 2 tu na Muhimbili wakamtoa. Hey! Yesu ni wa leo, sio wa kesho. Kwa hiyo ninachotaka kuambia nini? Kama ulikatishwa tamaa, uliambiwa kuna mambo hayo leo Yesu anaweza kutenda, haya mengine utasubiri. Mwambie hivi, Yesu anaweza leo. Sema Yesu anaweza leo. Yesu anaweza leo. Mimi sitasubiri kesho. Mimi sitasubiri yaliyosemwa kwamba yatatokea. Mimi kwangu jambo linakuja kutokea leo. Haleluya. Haleluya. Simwekee mipaka Yesu. Yesu anaweza leo. Wengi wenu mna ushuhuda mahali hapa. Wengi hapa mna shuhuda kwamba Yesu anaweza leo, sio kesho. Mama Happy, si ndio? Yesu anaweza leo. Hey, hasubiri kesho. Mama ana ushuhuda huyo. Sijui kama ngapi mnajua ushuhuda wake. Kama leo anasimama hapa anamchezea Yesu kwa sababu alimuona Yesu akitenda leo. Aliingia mlango ule akiwa na sota kwa sababu alikuwa amepooza, lakini alipofika hapa alitoka hapa anatembea. Yes. Kwa sababu Yesu anaweza leo, sio kesho.